Tukae. Mungu ni mwaminifu, ametupa neema ya ajabu sana. Ni wema wake Bwana unaotufanya tuishi, ni wema wake Bwana unaotufanya tuwe tulivyo, sio akili zetu. Biblia inakataa kuzitegemea akili zako. Zitumie akili zako sana, lakini mategemeo yako usiweke kwenye akili zako. Zinaweza zikafeli, zinaweza zikagonga mwamba. Wema wa Bwana ndio unaotuwezesha. Wema wa Bwana ndio unaotufanya twende jinsi tunavyoenda. Tulikuwa tunaendelea kujifunza neno juu ya umuhimu wa neno kwenye maombi, nguvu ya neno kwenye maombi. Wakati tunaendelea kwenye kujifunza swala hili, ghafla tulifika mahali tukaona neno, imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na pasipo imani, ukifanya jambo lolote pasipo imani kwako ni dhambi. Sasa imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ili neno linakujaje? Ndipo ndani yangu nikasikia mzigo wa kuisikia sauti ya Mungu. Kuendelea mbele nikapiga breki pale. Unajua lazima tuende jinsi Roho Mtakatifu anavyokwenda. Bwana asifiwe. Tusiwapeleke watu kiliturujia. Lazima twende jinsi Mungu anavyotaka watu waende. Ghafla ilikuwa ni siku ya Jumatano, nikasikia ndani yangu funga siku 3. Nikapata taarifa. Kesho yake nilipotii siku 3, nikasikia ziwe 40. Nikaona hiyo sauti hainihusu mimi peke yangu, inamuhusu na yule aliyekuwa akinisikiliza. Wako watu wengi wanafuatilia kupitia YouTube, kupitia Radio Shalom. Bwana asifiwe. Nikawashirikisha hicho kitu. Sio tangazo la kitaifa, sio tangazo la kanisa, ni tangazo la mtu binafsi. Bwana asifiwe. Kwamba tuingie kwenye maombi ya siku 40. Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho sio cha kawaida. Nilikuwa tayari nimeshapanga mikutano Longido, nimepanga mikutano Mto wa Mbu, nimeisitisha. Ni sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Ninakufundisha kwa vitendo ili na wewe kuna wakati fulani utasikia unaambiwa acha chai, ingia kwenye maombi. Hujui adui amepanga mpango gani wakati gani. Bwana asifiwe. Mara nyingi mafundisho yangu nafundisha vile ninavyovifanya, na napenda watu wafanye practical. Sifundishi theory nilizojifunza chuo cha Biblia. Nafundisha vitu ambavyo ninaviishi, ninakutana navyo leo na kesho. Hivyo vitu vinakusaidia wewe pia. Bwana asifiwe. Nikaanza siku hiyo maombi ya siku 40. Jana ndipo nikagundua kwa nini Mungu alisema niingie kwenye maombi haya. Yupo mshirika wangu pale Uingereza akaanza anasema, niliingia Facebook, ghafla nilikutana na picha moja ya kutisha sana. Nilipotoka hapo nikakuta hamu ya maombi imekata, nguvu ya kuomba haipo tena. Nikawa najiuliza ni nini hii? Nikakumbuka, ala, kumbe huu msimu ni msimu wa Halloween. Wewe ambaye hujui Halloween, nilikaa Marekani niliona vituko vya ajabu. Nikasema hawa wazungu walituanzishia Mungu, wanataka watupeleke kwa shetani tena. Sasa tutawapelekea Mungu, maana sisi tumemkamata. Bwana asifiwe. Wanafanya vituko vya ajabu sana. Unakuta wameweka maboga, yani wanaigiza uchawi. Yani wenyewe ni kama fashion. Vitoto vinapakwa rangi utafikiri paka, wengine wanavaa kofia za kichawi, wengine wanatembea na mifagio. Yani ni vituko vya ajabu vinaendelea mpaka unashangaa. Sasa wao hawajui ni ibada za mizimu. Na sasa hivi tunakwenda kumaliza mwaka katika ulimwengu wa roho, kuzimu iko kwenye mikakati ya hatari sana. Ndio maana unakuta kanisa linapigwa, Alafu halijielewi, linashangaa tu, hali inakuwa ngumu, watu wanapita mapito magumu. Sasa nini kinaendelea? Hujajua kwenye ulimwengu wa roho uko kwenye wakati gani, uko kwenye majira gani. Bwana asifiwe. Wiki iliyopita nilisikia msukumo ndani, ukomboeni wakati, ni nyakati za uovu. Sikujua nini, ukomboeni wakati, ni nyakati za uovu. Nikaomba kwa mzigo sana juu ya jambo hilo. Sikujua tunapita kwenye nyakati gani. Ni muhimu sana kujua majira na nyakati unazopitia. Unaweza ukarelax ukakaa, wenzako ndio wanakwenda kukumaliza. Yesu aliiangalia Yerusalemu akasema, laiti ungelijua uko kwenye majira gani. Alilia kwa ajili ya Yerusalemu akasema, wanakwenda kukubomoa, wanavuruga kila kitu, alafu wewe umekaa umezubaa. Laiti ungejua, ungechukua maamuzi magumu, ungechukua maamuzi mazito ili uvuke salama kwenye wakati ulio mbele yako. Bwana asifiwe. Ndipo nikasikia kuifundisha juu ya kuisikia sauti ya Mungu. Unajua, unapofundishwa juu ya kuisikia sauti ya Mungu, alafu upo katika hali ya kufunga, alafu upo katika hali ya kumtafuta Mungu, inakusaidia sana. Bwana asifiwe. Namba moja, tuliona kwamba ili kuisikia sauti ya Mungu kuna namna mbalimbali za kuisikia sauti ya Mungu. Namna mojawapo ni amani ya Mungu, ambayo hii inafanya kazi sana sana, na shetani anaijua. Ndio maana huwa anakuletea hofu. Ukiwa katika hali ya hofu na paniki, huwezi kuisikia sauti ya Mungu. Ndio maana amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Katika Wafilipi anasema amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Amani ya Mungu ina uwezo wa kuhifadhi. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo amani ya Mungu inakusaidia sana katika kujua kwamba hapa nimepata kibali. Kuna mahali utapita utasikia amani, lakini kuna mahali utapita utasikia nywele zinasisimuka, amani inakata, unasikia utajua tu kwamba hapa kuna kitu kimeingia. Bwana asifiwe. Jana tukaangalia pia swala la ndoto, jinsi ambavyo ndoto ni mlango wa kupitishia vitu. Kuna vitu ambavyo vinakuja kupitia ndoto, vinaingia kabisa. Kwa hiyo usipuuze ndoto. Mungu anaongea kupitia ndoto. Shetani naye anaingiza vitu kupitia ndoto. Anaweza akaingiza magonjwa, anaweza akafunga mkataba na wewe kupitia ndoto. Mkataba kabisa ukafanyika kupitia ndoto. Agano likafanyika kupitia ndoto. Unasema ilikuwaje? Sijawahi kwenda kwa waganga hata siku moja, lakini kuna ndoto ilikuja ukajikuta umeingia kwenye agano baya sana. Kwa hiyo pia tukaona binadamu na yeye ana ndoto zake pia. Tukaona hiyo kwamba ni vizuri sana ukajua tafsiri ya ndoto. Mungu tuliona katika Ayubu 33:14 mpaka 18 anaposema Mungu husema mara moja au mara mbili, anarudia tena. Kuna ndoto watu zimejirudia rudia. Hizo ndoto ni Mungu anasema kitu na wewe kwamba kule kijijini kuna agano lilifanyika. Kule kijijini kuna kitovu chako kilichukuliwa na bibi, kikawekwa kwenye mgomba, kikatupiwa kwenye zizi. Sasa kile kitovu ndio kinakufanya maisha yako yasisonge mbele. Kuna agano, kuna jambo liliwahi fanyika mahali fulani. Ulipokuwa shuleni kuna mtu alichukua daftari lako, ndilo linasababisha mpaka leo sote. Kwa hiyo unajikuta kila siku uko ile ile shule. Kuna rafiki anatokezea, na akitokea huyo mtu kwenye ndoto, kesho yake unaingia hasara, kesho yake una hasara. Katika ulimwengu wa roho Mungu anaongea na wewe kwamba kuna jambo limekuunganisha, ndio linasababisha uendelee kuteseka namna hiyo. Kwa hiyo mafunuo ya namna hiyo kupitia ndoto yanatusaidia sana kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Mambo mengi yanasababisha mtu asiende mbele kwa sababu ya vifungo. Vifungo vimekuwa vingi sana. Kwa hiyo tunahitaji mafunuo kutoka kwa Bwana. Pasipo mafunuo utaomba, utaomba, utaombewa, utatamkiwa, utabakia vile vile. Lakini ufunuo unapotokeza kwako, Unapata neema ya kutoka mahali ulipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwa sauti yake kwa namna mbalimbali. Tuliona hapo jinsi ndoto zinavyoweza kusaidia, na Roho Mtakatifu ndiyo anayo siri. Bwana asifiwe. Tukaona pia neno. Leo tutaona kwamba neno ili linalolihubiri hapa, Mungu huwa anaongea kupitia neno. Bwana asifiwe. Wakati ninahubiri hapa, Mungu anaweza akasema na maisha yako vizuri kabisa. Mathayo 22:29. Mathayo 22:29. Hallelujah. Mathayo 22:29. Neno linasema, Yesu akawajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Bwana asifiwe. Kutoyajua maandiko na uwezo wa Mungu ulio katika hilo andiko kunasababisha watu wengi wapotee. Kuna maombi mengine watu wameyaomba mazito, magumu, ni kwa sababu tu hawayajui maandiko. Wengi wamekuwa katika vifungo na wanaendelea kufungwa kwa sababu gani? Hawayajui maandiko. Wengine wanayajua lakini wanayapuuzia tu, wanaona ni vitu vya kawaida. Jana nilikuwa na muombea mama mmoja, ni mtumishi wa Mungu. Wakati kwanza alinieleza, aliniambia, mtumishi, nimefika mahali nimekata tamaa. Nimemtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Nimetumika sana, lakini ninapigwa mapigo yasiyo ya kawaida. Akasema ninapigwa mpaka nashangaa, ni nini nimemkosea Mungu? Huu ni utumishi gani? Nikashangaa sana. Mtu gani huyu anatumikia Mungu afu anapigwa? Nikaanza kumwombea. Ghafla akaanza kulia machozi. Yeye mwenyewe akaanza kuongea. Sasa ndani yake zile roho zinazomtesa zikaanza. Huyu mtu anatutesa sana. Anasema kwanza hustahili hata kuja hapa kuombewa kwa jinsi anavyotutesa. Anatupiga, kuzimu yote inalia kwa ajili yake. Tumeteswa. Sasa nikasema what is what? Nyinyi, yeye anasema ameteswa sana, nyinyi mnasema amewatesa sana. Nikasema kivipi? Ni namna gani? Ngoja nitakurushia kwenye uweponi. Yaani nitamani uweponi ingekuwa masaa matatu. Kuna siri nyingi ninazipata ambazo natamani kila mtu. Huyu ni mtumishi wa Mungu na akisimama kuomba hapana mchezo. Unaona? Lakini analia machozi. Anasema kweli namtumikia Mungu sana, lakini ninateswa. Alafu kuzimu inasema tumeteswa. Ameharibu mambo yetu mengi, vitu vingi ametuunguzia. Yaani ni hatari, anawindwa kila kona huyu. Nikamwambia sasa imewezekanaje kwamba yeye ananiambia mnamtesa sana, alafu na nyinyi mnasema mmeteswa sana. Sasa wewe hata hatuthubutu kuingia ndani yake. Uingie hata kwenye mkono huwezi kugusa. Huyu mama ni moto eti. Ni mapepo yanashuhudia hivyo. Huyu ni moto. Nikasema sasa mnafanyaje? Akasema tunapigaga kwa mbali. Tunamtumia mume wake. Tukiingia tu kwa mume wake, akikasirika tu, yaani tunahakikisha tumetupa makombora ya kutosha. Maana akishtuka, hey, tunapigizwa vibaya sana. Basi nikayakemea, nikamwambia sasa nawaondoa mpaka kwa huyo mume, mtoke. Ghafla mama akashtuka. Wakati ameshtuka nikamwambia nena, nena, nena. Alipoingia kwenye kunena sasa ndiyo niliona kwa nini mapepo yalikuwa yanalalamika. Mama alinena, ilibidi wote tutulie tusikie. Alinena, alizunguka pale control room, akazunguka akapiga yale maombi. Nikasema basi ewe ni kiboko. Baadaye alipotulia akasema, mtumishi, kwa kweli nimeteseka sana. Nikamwambia badilisha kauli, sema nimetesa sana. Akasema hapana mtumishi, laiti Mungu angeniwezesha kwenda na mwili huu huu mpaka kuzimu, shetani angekiona cha mtema kuni. Bado hajajua kilichokuwa kinaendelea, maana tulikuwa tunaongea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa yeye kazinduka, anasema laiti Mungu angenipeleka kuzimu na mwili huu, shetani ningemuonyesha cha mtema kuni. Nikasema tulia, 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 wasije watu wakakusikia. Wewe ndio umemtesa sana shetani. Akasema lakini tumewa. Nikamwambia na mume wako vipi? Akaanza kulia machozi pale. Mudi ukabadilika, ujasiri wote ukapotea. Nilipoambia habari za mume wake, akasema mume wangu ananitesa. Mume wangu ananitesa. Nilitaka nimlete leo huku, tumetoka, amenipiga chenga kaondoka. Nilitaka nimlete huku. Yaani yeye anawaza kumkamata mume wake amlete pale tumshughulikie. Nikamwambia mama, msamehe mume wako, muombee rehema. Sio yeye anayekutesa. Kuna watu umewatesa, kwa hiyo wameamua kumtumia mume wako. Sasa wewe kwa sababu unamuona mume kama mume ndio adui, badilisha sasa. Mkamate shetani, usimuone mume wako. Ghafla kaanza kulia machozi, akanena kwa lugha, akasema kuanzia sasa nabadilisha staili ya vita vyangu. Sitapambana na mume, nitapambana na hawa wanaotesa maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuisikia sauti ya Mungu. Inakurahisishia vita. Huyu mama angepiga mwaka mzima, anaendelea kulipua. Yeye haoni kile anachokifanya. Yeye alikuwa anasema kabisa, laiti angeona maangamizi anayoyafanya, laiti angejua kitu anachotufanyia, hata hapa asingekanyaga. Hakutakiwa hata aje kuomba huku. Mambo anayoyafanya ni uharibifu mkubwa. Wengi wanapita katika mateso kwa sababu kuna mahali tu shetani amemkamata. Ndio maana hapa anasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Unaposema moto upite, hujui maana yake nini. Uelewe umeleta maangamizi kiasi gani. Na ndio maana shetani ni bingwa wa kujikausha. Jingine unaliambia moto upite, anasema haupiti. Moto upite, haupiti. Moto wapi wewe? Kuna moto gani? Wewe unafikiri da hivi nimekosa kiroho. Ndugu yangu yule anaitwa baba wa uongo. Anaweza akakudanganya huku unamwangalia usoni, akakudanganya akamwambia alione liglori libaya, cheki uso wake, ona vimacho vyake. Unatoka njia nzima unasema hivi mimi ninaonekanaje jamani? Mimi nikoje? Yaani siku nzima umedanganywa wewe. Sikia sauti ya Mungu. Anasema nimekuumba kwa jinsi ya ajabu, nimekuumba kwa mfano wa Mungu. Anza kujilinganisha na Mungu. Ndivyo jinsi ambavyo tunatakiwa kumshinda adui. Neno likikosekana, watu wengi wanashindwa kuisikia sauti ya Mungu. Siku zote unapokumbana na tukio lolote, isikie sauti ya Mungu. Sikia Mungu anasema nini. Kuna muhimu mkubwa sana. Namna nyingine ambayo Mungu anaongea, namna ya nne, ni kupitia matukio. Kuna matukio yanaweza katokea kwenye maisha yako ukaisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine ni huzuni itakuja. Kuna wakati mwingine ni furaha. Kuna wakati mwingine ni msiba. Wakati mwingine kwenye ajali. Mungu anaongea katika mazingira kama hayo. Ukisoma katika Isaya 6 mstari wa kwanza pale, tunaona alipokufa Uzia na alimuona Bwana. Bwana asifiwe. Lilikuwa tukio limetokea, mwenzetu akamuona Mungu. Bwana asifiwe. Mungu pia anaongea kupitia unabii. Namba 5, maono na unabii. Mungu anaongea kupitia maono na unabii. Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 21. Natamani sana tujue ya kwamba Mungu anaongea. Maana tumeongea sana kwa Mungu, tumemweleza sana mpaka tumejikatia tamaa, lakini hatujui ya kwamba Mungu naye huwa anaongea. Sasa ni namna mbalimbali ambazo ameongea kupitia unabii. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 21 anasema hivi: maana unabii haukuletwa Popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna uwezekano Mungu akaongea na mtu kupitia unabii. Bwana asifiwe. Nikiwa pale control room, Mungu mara nyingi anasema na watu kupitia hivi, na ninapenda sana watu wenye karama za namna hiyo kuchochea hiyo huduma. Bwana asifiwe. Ingawa maneno ya namna hiyo msiyachukue moja kwa moja kuyafanyia kazi, lazima yapimwe na neno la Mungu. Mimi pale kwenye timu yangu huwa napenda kuambia unabii wowote ukitoka, hebu uleteni kwanza kabla hamjaufanyia kazi yoyote, maana wengine wanaweza washindwe kuutafsiri. Mungu huwa anaongea kwa mafumbo, ukashindwa kuutafsiri, ukautafsiri tofauti, badala ya kuleta baraka ukaleta matatizo, badala ya kujenga watu ukaleta hofu. Bwana asifiwe. Hizo ni namna ambazo Mungu anaongea na watu. Haukuletwa kwa mapenzi ya binadamu, sio kwa wewe interest zako, kitu unachokitaka wewe, lakini Mungu anaongea. Mwingine anaweza mpaka akajitolea unabii yeye mwenyewe. Yuko kwenye maombi, yuko kwenye maombi, ghafla nakuta Mungu anaanza kuongea ndani yake. Kuna mama mmoja alipata ujauzito. Sasa alipopata ujauzito ikaonekana kama vile eti ni wa bahati mbaya. Sasa kwa sababu wamewahi sana, yani katoto kengine akaja kuwa vizuri, mwingine akatokea, wakawa wanashauriana watoe hiyo mimba. Lakini wakati anaomba akasikia ndani yake Mungu anaanza kuongea kupitia yeye mwenyewe juu ya huyo mtoto aliyekuja, kwamba ni mtumishi wangu, nimemleta kwa makusudi yangu, nina hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo akaanza kuomba rehema kwa sababu ya kile kitu ambacho walitaka kukifanya. Jana wakati namuombea, yakaanza kuongea mapema, sasa tunataka kumuondoa huyu, kwa nini amekuja? Ukoo huu wote haujawahi pata mtumishi mkubwa namna hii. Kuzimu inajua wewe unawaza, unasema tutoe hii mimba, itakuwaje tuonekane mbele ya watu? Aibu, aibu, aibu. Unaujua mpango wa Mungu wewe? Kuna watu wamefanya vitu kwa akili zao, kwa kuwatazama watu, matokeo yao wakapishana na kusudi la Mungu. Hiyo laana utampelekea nani? Ndio maana unakuta mtu anakutana na vitu vizito vigumu kwa sababu tu amejichanganya mwenyewe. Hebu tukio lolote likikupata, tulia mbele za Mungu. Msikilize Mungu, usiende kwa hofu, usiende kwa paniki, usiseme watu watanionaje. Wakuone wanavyokuona, lakini sema Mungu atanionaje. Ndivyo alivyokuwa Yusufu, nitendeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Hofu yake ilikuwa kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Wanadamu acha waseme, ngoja siku ile tutakaposimama foleni kule mbele za Mungu. Ehe, fulani njoo hapa. Unakuta hata yule uliyekuwa unamuogopa yuko pale amesimama kwenye foleni, kushoto, mwingine kulia. Hiyo siku ndio naiogopa, siku ya kusimama mbele ya kiti cheupe, hiyo iogope sana, ambapo kila mtu atatoa hesabu kwa yale aliyoyasikia kwa Mungu, sio aliyoyasikia kwa wanadamu. Kila mtu atatoa hesabu yake pale. Wewe ambaye una hofu ya wanadamu, hiyo siku ni ya kutisha na ya kuogopesha. Nasema acha watu wote wakukatae, acha wakunyime mkate wako wa kila siku, lakini umtii yule Mungu wa miungu. Bwana asifiwe. Ndio maana natamani kila mtu apende kusikia Mungu anafanya nini. Amua, nyamazisha mambo yako yote. Sema Mungu, nimepozi, nataka nisikie sauti yako. Nimechoka kuhangaika, nataka tu nikusikie unasema nini. Mungu anaipenda hiyo. Huo mgomo wa aina hiyo Mungu anaupenda sana, maana na yeye anatamani aongee sana na wewe, lakini huna muda, umejaza mambo yako, umejaza mipango yako. Na wakati mwingine Mungu huwa anaongea wazi wazi, anaweza akasema na wewe wazi wazi, ukaisikia sauti yake kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hesabu 12:8 anasema nitanena mdomo kwa mdomo, wazi wazi, bila mafumbo.
Nitaongea wewe rudi. Kuna watu wamesikia sauti kama hiyo. Amri moja, Mungu huwa anaongea hivyo pia. Lakini ukitaka kupambanua sauti ni vizuri ujue neno la Mungu. Uambiwe inuka, nenda kaibe kitu kile, kimbia. Utasema ni Mungu hapo. Unaona inapingana na sauti ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ulijue neno la Mungu ndani yako. Litakujulisha hapa ni shetani anaongea, hapa ni Mungu anaongea. Bwana asifiwe. Ukisoma Matendo ya Mitume 9:4, Matendo ya Mitume 9:4, Sauli alisikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Wengine walisikia mungurumo kama radi, lakini yeye alisikia sauti kabisa. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya vitu hivyo hata leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna sauti nyingi kwenye hii dunia, lakini kila sauti ina maana yake. Kwa hiyo uwe makini sana unaisikiliza sauti gani. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 65:12, Mungu analalamika kwamba watu hawataki kuisikia sauti yake. Isaya 65:12. Tupo kwenye nyakati za hatari ambazo zinahitaji tuisikilize sana sauti ya Mungu. Tusikilize sana Mungu anasema nini. Isaya 65:12. Neno linasema, mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga, na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa, kwa sababu nilipoita hamkuitika, niliponena hamkusikia, bali mlitenda yaliyo mabaya machoni pangu, mlichagua mambo nisiyoyafurahia. Kuna jambo ambalo Mungu halifurahii, wewe ndio umelichagua. Unaweza ukaliona ni jambo zuri, lakini ukajichagua hilo. Hilo inamhuzunisha sana Mungu. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu anatamani umwite. Mungu anatamani umwite. Anasubiri mwanadamu amwite. Kuna vitu anataka kuonyeshe juu ya maisha yako. Na watu wengi wanaokuja kwenye maombi wakiwa wameonyeshwa vitu tayari, huwa nguvu za Mungu zinatenda kazi sana. Kwa sababu gani? Tayari wewe una ufunuo wa kwako. Bwana asifiwe. Lakini mambo ya kuja kusumbua watu hapa, tukutamkie, tukusemee, wakati Mungu uko naye kila siku, kila wakati, ni ya hatari. Wengi sasa hivi injili zinazoendelea ni kukutia moyo tu, kuifurahisha nafsi yako. Umefanya ujinga huko, unaambiwa tu pokea, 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 na utashangaa hivyo vitu havipokeleki. Umefika wakati tuisikie sauti ya Mungu. Mungu, unasema nini juu ya maisha yangu? Unasema nini? Bwana asifiwe. Kwa hiyo sauti ya Mungu inaongea kwa namna mbalimbali. Wakati mwingine ninapofundisha, wengine wanaisikia sauti ya Mungu hata wakati amenaswa zinaendelea. Anasema nilipokuwa naisikia amenaswa, unakemea, nikasikia mwili mzima unatetemeka, jasho linanitoka. Bwana asifiwe. Mungu ana namna nyingi za kuongea. Nilichotaka kukuambia tu kwamba Mungu anasema. Kazi kwako ni kuisikia sauti ya Mungu. Leo tutakwenda kumwomba Mungu kwamba nisaidie niweze kuisikia sauti yako, na nikiisikia niitii, niifanyie kazi. Kile unachoniambia niwe tayari kukifanyia kazi. Bwana asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuhitaji. Natamani kila mtu aombe. Sijaja kukuombesha mimi. Omba, mwambie Mungu wako anasikia. Mwambie Baba, nataka kuisikia sauti yako. Ninajua una maelekezo kwa ajili yangu. Nataka nisikie Bwana, hali ninayoipitia katika biashara yangu unasema nini?
Juu ya mambo yangu katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba nisikie sauti yako Baba. Naomba nisikie sauti yako Baba. Rimokotonondorobo sakatenikita lomondorobo kotenikandarasa. Nipe kuisikia sauti yako Baba. Nipe kuisikia sauti yako Bwana. Natamani nisikie sauti yako Baba. Rimokopoko sekete nindarata donomokoposa kataninda. Mwambie Baba, mwambie Baba, natamani kuisikia sauti yako. Rimondorobo satanamandorobokote rimokotata. Hata ni kama nimesahau Bwana Mungu, nikumbushe yale ulioongea na mimi, yale uliosema juu ya maisha yangu. Nimechoka kusikia sauti za watu wengine, nimechoka kusikia sauti zingine. Ongea na mimi kwa uwazi kabisa, nifunulie mapenzi yako. Sema na moyo wangu, sema na maisha yangu Bwana, niko tayari. Bwana majeshi, unisikie sauti yako, hata kama inakuja kwa matukio, ije kwa sauti ya wazi wazi, ije kwa sauti ya unabii. Mungu mwaminifu, hata ikija kwa maono, nataka Bwana nisikie katika jina la Yesu. Kupitia neno lako linapofundishwa, Mungu nisaidie kuisikia sauti yako. Niko tayari Bwana, niko tayari. Rimondoroboko sakata, nisikie maelekezo yako Bwana. Ninajua unajua mahali ninapopita, ninajua maumivu ninayosikia unayajua. Ninachohitaji sauti yako. Ropote nikapa maelekezo yako Bwana. Limondorobosata, hata kama imekuja kwa ndoto, nataka nisikie Bwana, nisikie sauti yako, nipate maelekezo Bwana. Rimondorobokote nikalamando odonomokolobo shinderekita zemetenendele mendorobosata. Omba uwe na kiu ya kusikia kutoka kwako, maana anasema, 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 niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sio kwamba Mungu hasemi. Mungu amekuwa akisema na wewe sana. Mungu amekuwa akisema na wewe sana. Sasa kama una kiu, kama una kiu ya kuisikia sauti ya Mungu, twende mbele za Bwana, tuondoe vizuizi, vizuizi vinavyozuia sauti ya Mungu, vizuizi vinavyozuia sauti ya Mungu, vizuizi vinavyozuia sauti ya Mungu. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hakuna nguvu itakayotuweza. Nasema hakuna nguvu itakayotuweza. Piga, piga roho za vizuizi zilizofunga masikio yako. Rama kaposa kata. Kuna watu wamewekewa walinzi kwenye akili zao. Kuna watu wamewekewa walinzi kwenye macho yao. Kuna watu wamewekewa walinzi kwenye mikono yao. Hawezi kuisikia sauti ya Bwana. Leo moto unapita kwenye hayo macho, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kila mlinzi wa kipepo, kila mlinzi wa kipepo anayezuia sauti ya Mungu usisikie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nakapasa rokopokota. Roho za miungu zinazozuia usisikie anachosema Mungu, moto pite, moto pite, moto pite, nalipua, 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 nakapasa nguvu za waganga zilizowekwa juu yako, usikii sauti ya Mungu, nachoma, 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 waka moto, waka moto, piga, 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 tumia mamlaka, tumia mamlaka, nasema achia, achia, achia masikio, achia, achia, saidia yule, moto pite, moto pite, moto pite, napiga, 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 napiga. Yeyote aliyezuiwa masikio yake ya rohoni kuisikia sauti ya Mungu, na kaposa na kapa. Wengine neno hawaelewi kabisa, wakisoma hawaelewi. Nasema moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Uwe nyumbani, uwe unasikiliza redio, nasema moto pite, moto pite, moto pite. Nachoma, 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 nachoma chochote cha adui, waka moto, waka moto, nachoma leo, nachoma leo, washa Moto, washa moto. Wamezuia neema zako nyingi ili usizipate. Wamezuia macho yako ya rohoni. Waka moto, waka moto, choma, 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 choma. Napiga hiyo mizimu, napiga hiyo mizimu, napiga hiyo mizimu. Piga, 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 piga. Lipua, lipua chochote kinachozuia sauti ya Mungu, hiyo roho ya dini, piga, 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 piga. Manabii feki waliochukua macho yako, nalipua, nalipua, nalipua. Waliokuwekea mkono, sauti ya Mungu ikaondoka. Nakapasa, nakaposa, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Waliofungwa kupitia mafuta, maji, vitendo vya kiimani, vya kipepo, moto pite, moto pite. Nachoma leo, nachoma leo. Hayo masikio funguka, masikio funguka, lakapasa, macho ona sasa, macho ona sasa. Norobokota, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, we pepo toka, toka, mwachie, toka, toka, mwachie, toka, toka, mwachie huo mlango wa ndoto. Ta, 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 ta. Hilo pepo lililosimama kwenye mlango wa ndoto linakuonyesha mauti tu, linakuonyesha mauti tu. Umekuwa ukinung'unika, huoni mema, umebadilishiwa, umebadilishiwa. Moto pite, moto pite, moto pite. Ona wema wa Bwana, ona uzuri wa Mungu, ona Mungu alivyokukusudia. Lakapasa lopokota, napiga, napiga chochote cha adui. Moto pite, moto pite. Wanafunguliwa, wanaachiwa, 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 wanaachiwa. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Kila eneo, kila eneo, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Choma, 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 choma. Rapa pa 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 pa. Rakamokota, nalipua, nalipua, nalipua. Endelea kulipua, endelea kupiga, endelea kupiga, usiache. Piga, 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 piga. Na karama rokopoka lakaposa rakandaka. Aliyeziba masikio yako aachie, aliyeweka giza kwenye ufahamu wako, unashindwa kusikia neno la Mungu, unashindwa kusikia neno la Mungu. Hizo sauti, hizo sauti, hizo sauti kwenye kichwa cha mtu, nasema we mpinga Kristo, toka, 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 toka. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Roho ya mpinga Kristo, roho ya mpinga Kristo, naipiga, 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 naipiga. Achia, achia. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Ribokosa, ropokotete, repepepepepepepe, rokopokosekita, rokopokotetete. Unayetusikiliza redioni, endelea kuomba hata kama mawasiliano yakikatika, wewe endelea kuomba. Muda wetu unaelekea ukingoni, lakini adui lazima apigwe, adui lazima apigwe. Endelea popote ulipo, unayetufuatilia YouTube, endelea kupiga, piga, piga, piga. Kanisa lisikie sauti ya Mungu. Kanisa liache mazoea. Piga, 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 piga. Nokoposata, lokoposata. Musa alisema, siondoki hapa, uso wako usipokwenda nami sitoki hapa. Uso wako usipokwenda nami, nasema uso wa Bwana, maneno ya Bwana, sauti ya Bwana, ukaisikie clear, ukaisikie clear. Nakapasata ropopopopopo, moto unapita, moto unapita. Lipua hayo mapepo yanayozuia sauti ya Mungu, hayo mapepo yanayozuia unabii kanisani, yanayozuia mafunuo. Yes, Yes, hao manabii wanaokamata kichwa cha mtu wanazima karama ya unabii. Moto pite, moto pite, moto pite. Fufua karama za unabii, fufua vipawa, fufua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia manabii, achia manabii, achia, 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 achia. Oh, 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 wanaachiwa, wanaachiwa, malaika wanapita, malaika wanapita. Hiyo karama iliyoibiwa, hivyo vipawa vilivyoibiwa. Yes, piga, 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 rakapasata, rakaposata. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Haleluya! Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana kwa makofi. Yeye ni mwema, yeye ni mwema. Ameachia, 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 ameachia. Ngome zimeanguka. Haleluya. Ribokoposata ropromosakata. Mungu ni mwema. Utamsikia atakwambia njia ni hii. Utamsikia atakwambia uende namna hii. Kuanzia sasa utaongozwa na Bwana. Kuanzia sasa utaelekezwa na Bwana. Kuanzia sasa utaisikia sauti ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Robokopakasete. Romandorobos. Semendorobokotata. Honorable. Yes, Lord.
Ngome zimeanguka, Yesu amenitetea.
Hallelujah. Hallelujah.
Ngome zimeanguka, Yesu amenitetea.
Yes, Lord.
Hizo ngome zimeanguka.
Oh. Hallelujah.
Hizo ngome zimeanguka. Huyo Yesu, ima ngome, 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 hizo ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ah, yeah. Yesu amenitetea.
Hallelujah. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah. Wewe unayetaka kumpokea huyu Yesu, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Bwana Yesu, Mambo yake yote.
Kuanzia leo nitaisikia sauti ya Mungu, nitaishi na Yesu, nitakuwa kondoo wa Yesu, nitaisikia sauti yake.
Kuanzia leo nitasikia sauti ya Mungu. Nitaishi na Yesu. Nitakuwa kondoo wa Yesu.
Sauti ya mchungaji wangu itanielekeza, ikiniambia njia ni hii.
Itanielekeza, ikiniambia Njia ni hii.
Asante Yesu.
Amen.
Amen. Shangilia Bwana. Naachilia neema na baraka ziende pamoja nawe, na yale matoleo yako uliyoleta nyumbani mwa Bwana yakabarikiwe na kutakaswa katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako wanapotoka mahali hapa, neema yako yu pamoja nao. Romokoposa kata hata watakaobaki kwa ajili ya huduma ya mtu mmoja mmoja wakapokee majibu yao sawa sawa na wewe unavyopenda. Oh Mungu, kaseme na kila mmoja juu ya maisha yake, ukajifunue kwake.